Mimi pia nawapongeza wanatasnia wote. Nilianza na bodi, lakini na wanatasnia wote nawapongeza, watu wa filamu, waigizaji wetu. Mimi kila siku waziri mheshimiwa, nikiamka na katibu mkuu pamoja na ibada zangu, nikimaliza mambo yangu yote, lakini kuna vichekesho anavituma Joti kila siku ya Mungu. Ehe, na mimi ndio nipo hapo katika peji yake, lazima nicheke hapo kwanza. Jana alikuwa na kichekesho, anasema piskali inacheka kama Baba Levo. Umeona itakuwaje piskali icheke kama Baba Levo? Piskali inatakiwa icheke kwa kunata hivi kidogo. Unaona bwana. Sasa mimi ni mfuatiliaji sana wa kusema kweli. Kwa hivyo ninawapongeza, wanafanya kazi kubwa na imewaletea maendeleo mazuri. Na sisi kama serikali we are proud kuona kwamba vijana wanakuwa creative na wanapata, waziri anatumia maneno kwamba akili zao ndo viwanda vyao, na ndio ukweli wenyewe. Leo Masanja amekuwa maarufu mpaka sisi serikali anatusaidia kwa kiasi kikubwa katika mipango yetu ya kueleza juu ya mafanikio makubwa ya serikali. Kwa hivyo hii kazi yote ni kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa ni kutokana na sera nzuri za serikali yetu. Kwa hivyo hongereni wasanii wote pia vile vile. Sasa lakini nimefurahi, nilikuwa sijui mimi kama kuna hivi vitu. Kiko kitengo cha ithibati na ufuatiliaji, kiko kitengo cha uhakiki wa filamu, kiko kitengo cha mipango na masoko. Hiki ndio waziri anakisisitiza sana. Yuko mwanasheria yuko hapa bwana mzee pale. Iko kurugenzi ya maendeleo ya filamu, iko kurugenzi ya utarashaji wa filamu. Sasa inakuwaje tunamuona katika filamu jini anakatisha barabara alafu anaangalia kushoto na kulia, jini huyo yani. Au jambazi anaingia kwenye nyumba kavua viatu kwanza, anavua nguo zake, anavua viatu kwanza. Sasa tutatambaje huko duniani? Na ninyi wataalamu wa vitengo hivi mupo. Nilijua labda jamaa wale wanafanya harakati zao zote, wanarekodi, wakimaliza tunaikuta tu sokoni. Kumbe bodi ya filamu inayo hapa expertise ya kutosha. Kwa nini hamwapi mwongozo? Yaani jini hilo jini la namna gani hilo linaangalia kushoto na kulia, alafu ndio yaani jini lenyewe linaiogopa gari. Kwa sababu jini ni unseen. How come sasa huyu jini anaogopa gari yani? Tukae mkao wa mguu sawa. Nataka tuhakikishe ya kwamba uhai wa Baraza la Michezo la Taifa unapatikana upya. Baraza la Michezo la Taifa lile linalojulikana, lililokuwa maarufu katika taifa hili, likisimamia kweli michezo katika taifa hili. Nataka turejeshe na turejeshe Baraza la Michezo la Taifa ambalo linakwenda na dunia ya sasa, kwa lengo la kuhakikisha kweli Baraza la Michezo la Taifa ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli zote za michezo katika taifa hili. Kwa hivyo ninyi wataalamu, narudia kuwaambia tena, kwa kuwa tunataka tuhakikishe tunarudisha uhai wa Baraza la Michezo la Taifa, mkae mguu sawa wote kwa umoja wenu, mjue kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ya kurudisha imani ya Watanzania. La vyama vya michezo wa kweli, Baraza la Michezo la Taifa ni lazima mjiandae. Narudia sana hili neno, lazima tujiandae sana kuhakikisha kwamba kama ni sheria yetu, kama ni kanuni zetu zisimame imara kusimamia vyama vyetu vya michezo.